Leo hii tuna wazazi mnataka kuwa na mamlaka, maana mzazi mwenye mamlaka ya kubariki au kulaani mtoto anatakiwa awe na sifa kubwa mbili. Namba moja, lazima huyo mzazi awe amekuwa kwenye maisha ya huyo mtoto akimlea na kumkuza kwa gharama zake. Umenielewa eh? Ili uwe na authority, mamlaka ya kubariki mwanao au kumlaani mwanao, lazima uwe kwenye maisha yake yote ulikuweko kama baba au kama mama, na ukamhudumia kwa gharama mpaka amefika hapo alipofika. Umemtafutia shule, umemtafutia nguo, umemtafutia vyakula, umemtafutia vya kunywa, akiuma umekuwepo hapo. Ukimlaani huyo mtoto amelaaniwa, na ukimbariki huyo mtoto amefanya nini? Amebarikiwa. Namba mbili, ili uwezo kubariki lazima uwe umejaa hazina ya baraka moyoni mwako. Maana mtu mwema kutoka hazina iliyo njema anatoa yaliyo mema. Kimjazacho mtu hicho ndicho kimtokacho. Sasa umejaa ushirikina, alafu nawaita wanangu njoni niwabariki. Baba, kaya hii haiendi hivyo. Lazima ndani uwe umejaa. Now come I bless you. Ndio maana ukisoma hiyo Biblia yote, huoni Farao akaita watoto wake akawabariki, huoni Nebukadneza akaita watoto wake akawabariki. Wanaoita watoto wakawabariki, unaona ni hao wapakwa mafuta, watu familia ambazo zilimjua Mungu na zilitembea na Mungu, ndio zilikuwa na authority ya kubless. Na ikiwa ni aina ya mzazi ambao umezaa mtoto katelekeza, ameshakuwa mtu mzima, umesikia huko kwamba amekuwa engineer, yuko huko Nairobi. Leo ndio unaanza kumtafuta mtoto wako, unasema Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako. Unajua sisi baraka zenu ndio ziko kwenye mikono yetu. Huna mamlaka hayo, wewe ni mgeni tu. Huna mamlaka hayo. Unayajuaje haya mtumishi wa Mungu? Habari ya Samueli. Samueli hakubarikiwa na Elikana, wala Samueli hakubarikiwa na mama yake. Samueli alibarikiwa na madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio iliyomlea. Huoni picha ya Samueli na mama yake, wala Samueli na nani? Na baba yake. Alikulia madhabahuni, ni wa madhabahuni, madhabahu ndio mwisho. Hazina ya mtu huyo imeenda chini na gharama yake ni kubwa kiwango ambacho akisema ubarikiwe, umebarikiwa.
Kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa haoni wala hasikii. Kijana wake huyu alizaliwa anamkuta mama yake akiwa kwenye mateso hayo. Baada ya kuombewa sasa hivi mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio.
Mungu wako amemfungua baba.
Mama huyu aliandika maombi kwenye zile siku 15 za mfungo, na akaandika mtoto wake wa pili apone magonjwa ya uvimbe wa kizazi, na tayari mtoto wake ameshapona uvimbe wa kizazi.
Vimbe zinazidi kudondoka.
Mama huyu baada ya baba kuachilia unabii kwenye maisha ya binti wake, na unabii umetimia na binti yake anasafiri kwenda China.
Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi, na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.